Kama siku zimekwenda, kwa kuwa tayari alishanitaarifu nitaenda, lakini inaweza ikawa mawili, niende au nisiende, kwa sababu chuoni kwetu, madrasani kwetu, mimi ndo, yani ndo mimi wananitegemea. Ina maana mimi kama nikiondoka, sio kama hayafanyiki, yatafanyika, lakini kuna kitu kimoja kitapungua.
Kule ni tarehe 26, maanake tukimaliza tarehe 26, 27 asubuhi una uwezo wa kupanda gari na asubuhi tu saa 4, saa 5, saa 6 kwa umeshafika huku na mambo pia mengine yakaenda. Ni kipi hapa ambacho unahisi kwamba kinaweza kikasababisha huku mambo yasiende?
Unajua mtu akikuita kwenye tamasha lake, mimi kwa sasa hivi sipo katika management. Ina maana kama yeye anajua na nilishamwambia kama sipo kwenye management, ina maana yeye anabidi anilipie nauli tu ya kwenda na kurudi, kwa kuwa ni tamasha la kuwafariji mayatima. Mimi nitaenda kwa hali na mali, lakini nauli ya kwenda na kurudi. Na hilo nilizungumza naye nikamwambia kwamba mimi sihitaji kiasi chochote kutoka kwako zaidi ya nauli tu ya kwenda na kurudi.
Abdulhamidi Fanani, popote pale ambako unanitazama hivi sasa, lakini pia ukitusikiliza kwa uzuri sana, niko na Bi Khadija Sepetu. Anachokihitaji kutoka kwako ni nauli ya go and return Morogoro to Dar es Salaam tarehe 27, na yeye ana jambo lake hapa la kwako tarehe 26, ili tuweze kujumuika naye pamoja. Emfanya hima kuweza kuzungumza naye ili kuhakikisha basi anapata nauli ya kwenda na kurudi. Ambao hawamjui Khadija Sepetu nje ya usanii, Khadija Sepetu ni nani?
Khadija Sepetu ni mdada ambaye mcheshi kwa kila mtu, ni mdada ambaye mpole, anapenda maendeleo ya wenzake. Yani Khadija Sepetu ni mtu ule ambaye hapendi yeye peke yake tu apate, anapenda na wengine wapate.
Kuna vitu gani ambavyo anavifanya Khadija ambavyo sisi hatuvijui nje na sanaa?
Sina, ni vya kawaida tu vya maisha.
Kuna biashara yoyote unafanya?
Biashara sifanyi.
Kwa wewe ni mtu wa nyumbani tu.
Ndio.
Aina gani ya chakula unapenda?
Mimi napenda kula wali na samaki.
Aina gani ya chakula ambacho kikipika wewe mwenyewe unajisikia raha kukipika?
Napenda pilau.
Kupika pilau. Pilau liko za aina nyingi ujue, watu wanaweka sima korokoro gani si nini nini. Wewe unapenda kupika pilau aina gani?
Umesemaje?
Pilau mapishi yako mbalimbali, yani pilau lako yani tofauti ya Khadija Sepetu akipika pilau na Shadia. Tofauti kwenye ladha pale kwa kwenye nini?
Ladha ni ile ile tu ya pilau.
Chakula gani ukipende? Chakula gani ukipende?
Mimi kusema kweli vyakula vyote navipenda, ila vipo vinavyozidiana, hakuna chakula ambacho sikipendi.
Okay, anyway, nani au ni msanii yupi ambaye hata akiomba kufanya kazi na wewe huwezi kumpa nafasi?
Hakuna msanii yoyote anayetaka kuimba na mimi ni sawa tu. Si mmoja awe wa chini, awe yule ambaye alokuwa si ndo wanamhitaji chipukizi, awe mtu maarufu, yoyote tu atakayetaka aje tu.
Utaratibu wa kufanya kazi na wewe ukoje?
Nitafanya naye kazi yani kama kawaida yangu, kama inategemea kwenda labda twende studio, wanilipie tu nauli. Kwa sababu afu itategemea na wewe jinsi ulivyo. Unajua kuna watu wengine utawachukulia kighali na wengine utawachukulia kichini. Unajua kuna mwingine msanii mkubwa utamwona yeye unamchukulia kile kiukubwa ukubwa. Kwa hiyo akitaka kurekodi na wewe kaswida kidogo, na yeye lazima akutoe japo hata hela soda.
Okay, ni msanii gani ambao unatamani sana kufanya naye sasa hivi kazi lakini bado hujapata fursa ya kuweza kuonana naye na kuzungumza naye, lakini kila ukikaa unawaza unatamani huyu one day natamani sana kufanya naye kazi. Nani?
Wa hapa au
Hapa hapa tukianza hapa hapa.
Arafa Hussein nikazungumza naye akaniambia kwa sasa nipo katika wakati mgumu toka alivyofiwa na babake, akaniambia kwa hiyo nikiwa free nitakwambia.
Kwa ni hao wawili tunatamani sana kufanya nao kazi.
So wawili tu, hata na wengine natamani ila
Yani first kitu tukiwa taka kuwa group tukaweka kwenye link. Yani maana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa chini. Maana wa kwanza tunamweka pale Huraira na Arafa Hussein.
ndio huyo huyo wa kwanza Huraira, wa pili Arafa Hussein.
Nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam
Uko nje ya Dar es Salaam, uko Zanzibar, nilishaongea na wasanii wawili wamekubali, na maana wao tayari wameniambia tu mimi nipande boti niende, tayari washakuwa tayari.
nani wewe?
Niliwasiliana na Ukti Dida pamoja na Ukti Mwanacha.
Yeah, okay. Na tutaraji kupata kazi lini?
Umesemaje?
Tunataraji kupata kazi lini hizo sasa za wewe na Dida?
Hiyo ya Dida kwanza kidogo itachukua muda. Alafu hiyo nyingine ndo nitarekodi. Yaani huko Zanzibar kidogo itachukua muda, maana mpaka inabidi kwanza nijiandae ndo niende kule.
Tunakwenda kutamatisha. Unatamani kuwa chini ya uongozi tena au huhitaji tena kuwa na mtu wa kukusimamia, unataka kufanya kazi mwenyewe?
Kama mtu yupo ambaye anataka kunisimamia, anisimamie. Na kama hayupo basi nitajitegemea mwenyewe. Ila natamani sana kumpata msimamizi.
Vigezo vya msimamizi unayemhitaji viweje? Maanake umesema Tamtamu alihitaji uongeze mkataba ukaukataa. Maana nahisi labda kuna vitu ambavyo umeona vinakubana. Sasa mtu ambaye anahitaji kuwa msimamizi kwako wewe, vigezo vyako ni vipi? Yani awe na nini, uhuru unautaka kwenye nini ambao kule Tamtamu ulikuwa labda haupati?
Mimi naona uko Tamtam na uko tofauti, ina maana labda namtaka yule ambaye kidogo tutaendana. Kifedha namaanisha labda nikipata show hata kama naye ananisaidia tuwe tugawane pasu kwa pasu.
Kwa Tamtamu manake ilikuwa hakuna usawa.
Tamtamu ilikuwepo, lakini muda mwingine ilikuwa inazingua. Mwishoni mwishoni kulikuwa kunazingua sana.
Kwa hiyo manake wewe kikubwa ni kwamba meneja aje, lakini tukienda kwenye mapato tuende sawa. Sasa unaweza kukuta mtu labda amewekeza katika vitu vingi, gharama za studio, za kurekodi, kukutafutia show, kufanyaje. Kwa maana yake ukipata kazi anatamani zile gharama zirudi, na wewe unataka muende sawa kwa sawa. Huoni kama hiyo kidogo kunakuwa kuna ugumu, ndio maana unakuja kuona kama hutendewi haki?
Inategemea na yeye mwenyewe atakavyonichukulia. Ina maana kama yeye yani mfano kama video, audio, studio, kila kitu nini. Kidogo nitakachopata nipate mimi, kikubwa kipate yeye, kwa sababu hata mimi mwenyewe nafanya kazi. Unapokuwa unaimba, unarekodi, unatoa kasuda pia nao unatumia nguvu. Ina maana hatuna utofauti sana, lakini na yeye hata kama yeye anafanya kazi kubwa sana, lakini na mimi pia nafanya kubwa sana kuimba. Ina maana hata tukienda kwenye matamasha na ninayoimba ni mimi. Na nitakavyojitangaza, sijitangazi mimi peke yangu, bali naitangaza na kwa kama hivi ilivyokuwa Tamtamu, kwa sababu Tamtamu si kwamba Tamtamu tu ilienda pale Tamtamu tu bila msanii yoyote kuperform. Ni kama mimi nitakapo perform hivi ninavyojulikana Tamtamu, nikiperform mimi sijulikani mimi Hadija kama Hadija, najulikana pia na Tamtamu. Ina maana msanii pia anainyanyua ile Tamtamu vipaji, ina maana yani anainyanyua ile yenyewe. Kwa hiyo so anaposema kwamba yeye ametoa sijui labda mama hela studio nini na nini, hata nitakapoondoka pia itakuwa juu.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini neno lako moja kwa shabiki yako ambaye anakutazama hivi sasa, unamwahidi nini?
Mimi nawaahidi kitu kizuri zaidi kuliko kile ambacho nilichokuwa nafanya Tamtamu. Niwaombe kwamba wawe tayari, wasinione kimya, nipo naandaa na kitu kizuri kinahitaji upole. Kwa hiyo wanisubiri, nipo hapa nahangaika hangaika kutafuta tafuta au kuweka sawa mambo yangu. Pia isitoshe waende kwa YouTube yangu, maana ile YouTube ya Tamtamu tena sipo. Kwa hiyo sasa hivi waingie kwenye akaunti yangu kwa Hadija Sepetu ile ile, lakini pale kwenye kusubscribe kwa Hadija Sepetu waendelee kusubscribe, ili nawaomba kwanza waende wakalike, wakacomment, yani wakaeke sawa mambo. Mimi siku ya siku nikija kushusha vitu hapa, nashusha sio vya pole pole, sio vya masika vya.
Akija kushusha vitu sio vya polepole. Hivi sasa na akaunti yake maalumu ambayo inakwenda kwa jina la Hadija Sepetu. Ameomba uweze kutembelea chaneli yake uweze kupata kazi zake zilizopita, lakini pia kazi zijazo. Lakini pia ameomba usisahau kusubscribe chaneli yake ili pale atakapoanza sasa kuachia makombora uweze kuyapata kwa uzuri. Kumbuka ulikuwa nami Omar Mwana wa Salum nikishirikiana vizuri kabisa na Bi Hadija Sepetu, na nyuma ya kamera pia alikuwepo Bi Khadija Mohamed. Hadi wakati mwingine, asante sana kwa kuendelea kuiamini Thamarat. Lakini pia kama na wewe bado hauja subscribe channel yetu ya Thamarat TV, mfanye hivyo. Bonyeza hayo maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, alafu baada ya hapo kutakuwa kuna kialama cha kikengele pale, pia kibonyeze hicho. Hicho ndio itakuwa kikupa notification juu ya kila kitu ambacho tunakuwa tumekiweka hapo. Hadi wakati mwingine, asanteni kwa kunitazama.